Crazy Rocket now available on PMBet.
Suala la mgombea urais ni suala nyeti sana kwenye chama, na sisi hatutamani hata kidogo kulifanyia mzaha, na wala hatutaki liwe chanzo cha vurugu na vurumai na makundi ndani ya chama chetu. Tunaliangalia kwa jicho la tahadhari kubwa sana, wala sio kwa jicho la tamaa. Na kwetu sisi nafasi ya mgombea urais ni hatima ya chama hiki kwa miaka 5 ijayo, sio tarehe 29 Oktoba. Ni hatima ya mipango na mikakati ya ukuaji na uendelevu wa chama chetu katika miaka 5 ijayo. Kwa hiyo tunaliangalia kwa tahadhari kubwa mno, na secretariat imeshauriana na viongozi wakuu wa chama, kamati ya viongozi wakuu wa chama kuhusu jambo hili, na kamati ya viongozi wakuu imeridhia kwamba suala la mgombea wa urais liwe ni suala linalotokana na matokeo ya utafiti, sio utashi tu wa wanachama, kwa sababu kuna swala la utashi wa wanachama, na mimi nataka, na mimi nataka, na mimi nataka, na mimi nataka, lakini kwa maslahi mapana ya chama imeelekezwa kwamba nafasi ya urais izingatie zaidi utafiti wa nani anayekidhi mahitaji ya sasa na mahitaji yajayo ya chama chetu, kwa sababu huyu mtu, huu ni uchaguzi, tuna matumaini makubwa ya kufanya vizuri, lakini yako matokeo kwenye uchaguzi ya kushinda au kushindwa. Akishinda anaiongozaje nchi hii kwa maslahi mapana ya Watanzania? Uwezo wake, sifa zake, uadilifu wake, utayari wake wa kuwatumikia Watanzania. Lakini hata ikitokea bahati mbaya, na mimi naita bahati mbaya sana, akishindwa, huyu mtu anatembea na utambulisho huo wa chama kwa miaka 5, bado atakuwa na wajibu wa kukisemea chama hiki kwenye masuala mbadala. Bado ndiye atakayepaswa kuwa mkosoaji na muongozaji wa Watanzania juu ya mawazo mbadala, kwamba kama ningeshinda na kama Chaumma ingeshinda tungefanya hivi, sio hivyo wanavyofanya hao walioshinda. Kwa hiyo hatumuoni kwamba ni mtu mwepesi tunayemwangalia kwa tarehe 29 tu. Tunamuona mtu mwenye atakayepaswa kuyabeba maono ya chama hiki kwa maslahi mapana na kwa niaba ya Watanzania wanaoyatamani mabadiliko katika nchi yetu katika kipindi cha miaka 5 ijayo mpaka pale tutakapokwenda kwenye uchaguzi mwingine. Kwa hiyo suala hili hatulifungulii milango ya kuchukua fomu. Chama kitaendelea kufanya utafiti wa nani asimame kwa mahitaji ya sasa, kwa mazingira ya sasa na kwa mahitaji ya chama katika kipindi cha miaka 5, iwe tunaongoza serikali au hatuongozi serikali. Lakini inawezekana jicho la chama lisimfikie mtu ambaye akijiangalia anasema mbona na mimi nafaa. Sasa badala ya kuleta vurumai za kuchukua fomu na kurudisha fomu na kuanza pengine kuwagawa wanachama wetu na kudestabilize mwenendo salama wenye kutia matumaini na kwenye maono na matumaini ya Watanzania wa chama chetu ulivyo sasa. Mnaweza mkakaa mkafungua milango hapa, watu wakaanza kujitokeza tu kutoka kila mahala. Afu kila mmoja akasema ni mimi, tukaanza kuvurugwa vurugwa huko. Huu ni mchezo. Siasa ni game, ni mchezo, si ndio? Na tuko kwenye mchezo wa fainali na tunaelekea kwenye fainali, na watu wanaiona Chaumma Na watu wanaipima CHAUMMA na watu wanaiangalia CHAUMMA kwa tahadhari zote. Wanayaona matumaini yao yakielekea kubebwa na chama chetu hiki. Sasa tusifungue milango hapa, akatokea huyu akatokea huyu, tukaanza kupigana vikumbo, tukatolewa kwenye focus, tukaanza kudili na watu wanaotamani urais. Tutakwenda na utafiti. Tutakwenda na utafiti. Na bahati nzuri katiba yetu ya chama hii, ukisoma ibara ya 55 ambayo ndiyo inayotuongoza, ibara ya 55 ukiangalia ibara hii ni katiba yetu ya CHAUMMA ambayo nafikiri wengi tayari mnayo na mmekuwa mkiifuatilia. Ukisoma ibara ya 55 Y inasema kufanya utafiti wa wagombea ngazi zote za uchaguzi. Kwa tungeweza kuamua kufanya utafiti hata kwa madiwani, tungeweza kuamua kufanya utafiti hata kwa wawakilishi Zanzibar, tungeweza kuamua kufanya utafiti hata kwa wagombea ubunge. Tukasema mchakato wetu utahusisha utafiti, tutafanya utafiti kwenye kata tujue nani anaweza akapeperusha bendera ya CHAUMMA. Tutafanya utafiti kwenye ubunge, tutafanya utafiti kwenye uwakilishi wa Zanzibar. Tungeweza kuamua hivyo. Lakini kwenye nafasi za chini tumesema hebu kuwe pamoja na kwamba utafiti utafanyika, kwa sababu tutakwenda kufanya utafiti pia kwa wale waliochukua fomu na kurudisha fomu. Lakini kwenye la urais tumesema tubakie na eneo la utafiti peke yake, tusifungue milango ya kuchukua na kurudisha fomu. Kwa ukisoma 55 Y inaeleza vizuri katiba yetu. Lakini kama nilivyosema, inawezekana kuna mtu akijiangalia anaona jicho la utafiti halitonifikia, na kila nikijiangalia ninaona mbona na mimi ninaweza nikafanyiwa utafiti na pengine mimi nikawa bora. Hatujawazuia, hatuwaelekezi kuchukua fomu, ila tunawashauri waandike barua kwa katibu mkuu wa chama, waeleze maombi yao na wao kujumuishwa miongoni mwa wanaofanyiwa utafiti na chama kwenye nafasi ya urais. Na hiyo ni nafasi zote mbili, rais wa Jamhuri ya Muungano na rais wa Zanzibar. Aambatanishe na sifa zake, maelezo yake binafsi, CV na nyaraka nyingine zote ambazo anaamini zinaweza kukisaidia chama kufanya utafiti, kikamjua na kikaridhika naye. Na mchakato huo utaanza kuanzia leo mpaka tarehe 4 ya mwezi ujao. Na sisi tunaamini urais sio jambo unaloamka tu ukasema kesho mimi nataka kuwa rais. Anayetaka urais bila shaka ameshajipanga huko, ameshajipima, ameshajiandaa vya kutosha. Sio jambo la kukurupuka. Sio jambo la kukurupuka kabisa. Kwa hiyo siku tulizozitoa hizo kati ya leo mpaka tarehe 4, naamini zinatosha kwa yule aliyekuwa amejiandaa kugombea urais kupitia CHAUMMA, akaandika barua yake kwa katibu mkuu, akaambatanisha na CV yake na nyaraka zote muhimu ambazo anadhani zinaweza zikakisaidia chama kumjua, kumwamini na kumuona yeye ndiyo anayefaa kupeperusha bendera ya chama. Kwa hatujafunga milango kusema jicho letu linaweza likamwona kila mahala, na sisi ni binadamu. Kwa ndio maana tumetoa uhuru huo. Kwa hata kama tunasema tunakwenda kwa njia ya utafiti, basi tuwafanye wale ambao wanaona wanafaa kujumuishwa kwenye miongoni mwa wanaofanyiwa utafiti, walete barua zao kwa katibu mkuu, walete na CV zao na nyaraka na maelezo mengine yoyote wanayodhani yanaweza kukisaidia chama. Tarehe 6, tarehe 5 mwezi wa 8, sekretariat ya chama itakaa kuchakata matokeo ya tafiti mbalimbali yaliyowahusisha watu mbalimbali ambao tunadhani wanaweza mmoja wao akawa miongoni mwa mgombea urais wa CHAUMMA Nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nafasi ya rais wa serikali ya Zanzibar. Tarehe 6 mwezi wa 8, kamati kuu ya chama chetu asubuhi itakaa kupokea taarifa ya tafiti juu ya wagombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya CHAUMMA iliyofanywa na Secretariat pamoja na kamati ya viongozi wakuu wa chama. Itapitia na yenyewe itaweka jicho lake, itaweka ushauri wake na mapendekezo yake, na mchana wa siku hiyo hiyo ya tarehe 6 mwezi wa 8 tutakuwa na kikao cha halmashauri kuu ya chama chetu kwa ajili ya kupokea taarifa na mapendekezo ya kamati kuu ya halmashauri kuu ya chama chetu juu ya wagombea wa nafasi ya urais wa Zanzibar, nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na hatimaye halmashauri kuu na yenyewe itapitia, itatengeneza jicho lake, itaweka maono yake, na tarehe 7 ya mwezi wa 8 2025 mkutano mkuu wa chama chetu katika ukumbi wa Mlimani City jijini Dar es Salaam itapokea taarifa na mapendekezo ya halmashauri kuu ya chama chetu juu ya wagombea wa nafasi ya rais wa Zanzibar na rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mgombea mwenza, na hatimaye kufanya uteuzi wa mwisho wa jina la mgombea urais wa Zanzibar kwa tiketi ya CHAUMMA na mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano kwa tiketi ya CHAUMMA na mgombea mwenza wa nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya CHAUMMA.